Nini shida ndugu yangu? Mbona unaonekana una mawazo sana?
Ah, mbona sina mawazo mzee, niko vizuri tu mimi.
Sio kawaida yako.
Niko poa mwanangu.
Hapana.
Niko fresh.
Sijazoea kukuona ukiwa hivyo.
Ah, yani hujanizoea tu lakini mara nyingi huwaga ndo niko hivyo yani.
Eh? Kuhusu darasani vipi? Au ndo swala lile tena lile la matokeo lile inaweza ikawa ni shida.
Ah, somehow. Ila sio kwamba ni hivyo yani.
Kile kitu sio ni shida kubwa sana. Mimi mwenyewe kilishawahi kunitokea. Lakini
Ukafanyaje mwanangu? Ishakutokea, ushawahi zingua hivyo?
kabisa.
Eh.
Ilikuwa kama wewe. Lakini nashukuru kuna mtu ambaye aliweza kunisaidia. Lakini vizuri.
Basi unaonaje Ijumaa tukaenda kwa huyo?
Basi hamna neno.
Eh.
Mimi nitafanya kuwasiliana naye ili kumwambia kabisa kwamba kuna rafiki yangu anakuja kutembelea.
Sawa sawa.
Alafu atakusaidia.
Sawa, mimi nashukuru sana. Nashukuru, nafikiri Ijumaa tutaenda.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Actually, you are warmly welcome, and I'm very happy to see you, and you are the first person to be in my office today.
Wow. So I'm the first person today to be in your office.
Yeah, so I'm very happy. I'm happy to see you in my office today.
Okay, because I'm the first person to be in your office today, I think the problem which I have will be solved first.
Yeah, exactly, exactly.
Yeah, thank you, thank you.
Yeah, and before proceeding with anything, I would like just to give you a chance to choose which language do you prefer most.
Actually, I prefer Kiswahili. Yeah.
Yeah, then it's okay if you are free when you use Kiswahili.
Okay.
Then kwa majina yangu naitwa Neema na ni counselor katika chuo hiki cha Mwenge. Nimefanya kazi kwa takribani miaka 10 sasa.
Wow.
Yeah, nafanya kazi ya counseling na hasa hasa kwa kusaidia watu wenye misongo ya mawazo. Sasa nitahitaji kukuuliza maswali machache ili ni kwa lengo tu la kuwekana sawa na kujua vitu vichache kuhusu wewe. Kwa hiyo ujisikie amani pale ambapo nitakuwa nikikuuliza na uwe tayari kunipa majibu. Na labda kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu mimi naitwa Aaron Sumari, ni mwanafunzi wa chuo cha Mwenge mwaka wa pili, nasomea ualimu wa chemistry pamoja na kompyuta.
Yeah, nafurahi kusikia hivyo. Na labda unatokea maeneo gani?
Mimi ni mwenyeji wa Arusha, Arachuga.
Aha. Yeah, maana Arusha nimepita pita na nimefanya fanya kazi kule kwa miaka kama 3 hivi, na katika kupita pita zangu kule nimeona makabila, nimejaribu kuangalia angalia, naona kule wengi wapo Wameru, maeneo ya Tengeru kule. Ya kuna wewe labda unaweza ukawa kabila gani?
Mimi kwa kweli mimi ni Mmeru.
Aha.
Yes.
Ya Meru wa maeneo gani maana?
Mimi ni Mmeru wa King'ori.
Ya King'ori kule. Ya mimi nimepita pita kidogo kule maeneo ya Tengeru.
Yes. Ah, sawa sawa. Na hapo pia kule nimefika, nilikuwa nafanya fanya kazi kipindi cha likizo, naenda enda sokoni pale na nauzauza kidogo viatu pale.
Ya. Aha.
Yes.
Ya, ni vizuri pia. Na labda wewe ni Muislamu au ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Aha.
Yes.
Na umeoa?
Hapana madam, bado sijaoa.
Unasubiri subiri kidogo.
Eh, bado navutavuta subira. Eh.
Ah. Yeah, nafurahi kusikia na taarifa zako na nisikie kwamba uko sehemu sahihi na sehemu salama pia, na uwe na imani kwamba kile ambacho tutakuwa tumekishare mahali hapa hakitatoka nje hapa.
Yes.
Kwa hiyo uwe muwazi na uwe free kusema chochote ambacho kinakusibu ili tuweze kufikia kwenye tatizo lako. Sawa?
Sawa, na nafurahi kusikia hivyo. Mimi nimeletwa hapa, nimekuja na shida moja. Mimi nimekuwa nafanya vibaya sana kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye masomo yangu. Nikiwa mwaka wa kwanza nilikuwa nafanya vizuri sana. Nilikuwa the best in the class. Lakini sasa kila muda unavyozidi kwenda, kama mwaka huu wa pili, semester ya kwanza nimezingua, semester hii ya pili pia. Yaani sioni dalili ya mimi kufanya vizuri. Nimekata tamaa, natamani hata nirudi nyumbani kabisa.
Nikaendelea hata kulima au nikaendelea kuuza viatu Tengeru.
Umesema kwamba umekata changamoto kwamba mara ya kwanza ulivyokuja mwaka wa kwanza ulikuwa unafanya vizuri, lakini jinsi unavyoendelea unaona kwamba maendeleo hayawi mazuri. Umekata tamaa kabisa ya kuendelea na masomo na umesema kwamba unataka kurudi nyumbani Tengeru kuendelea kuuza viatu.
Yes.
Ya, na labda Aroni, hapa chuoni huko una bumu au ni wazazi ndio wanaokulipia ada?
Hapa mimi nilifanikiwa kupata boom ambalo ilikuwa linanisaidia tu kulipa ada, lakini sipati ile meal and accommodation, lakini pia book and stationery ilikuwa sipati. Yes.
Ya, na vile vingine ambavyo vipati kwenye mkopo labda unavipataje?
Wazazi wangu wananipa.
Wazazi wanakupa.
Yeah.
Na unafikiri kwamba vile wazazi wanavyokupa vinatosheleza mahitaji yako?
Kabisa, vinanitosha kabisa.
Unajisikiaje unapokuwepo mazingira ya chuoni au unapoingia kwenye vipindi?
Kikweli ninapokuwa chuoni nafurahi na mimi napenda. Japo mimi sio msomaji sana, hata nilipokuwa mwaka pale. Nikiingia kwenye kipindi naelewa sana, lakini nikishatoka kama mwaka wa pili sipati ule muda mzuri wa kuweza kurudia, lakini pia sio muda tu wa kurudia. Sijajua kwa nini, lakini zamani nilikuwa nafanya vizuri tu hata kuelewa kwa nini.
Na vipi kuhusu unapoishi ukishatoka mazingira ya chuoni? Vipi kuhusu yale maeneo kule unapoishi?
Yaani maeneo kiukweli very social na wenzangu. Tunafurahi kama haiwezi kapita wiki 2 pale hatujawa na kipati cha familia. Lakini pia pale mpaka mama mwenye nyumba ameniamini mimi ndo napokea pesa za kodi. Ya, to bado pale napoishi mimi niko vizuri.
Na kama ukitaka labda ku revise chochote cha chuoni na nini, you are free.
Pako very cool, naweza nikafanya kabisa vitu vyote hivyo.
Na vipi kuhusu marafiki ulionao?
Marafiki ninao marafiki ambao nilikuwa nao first year. Japo kwa sasa wale marafiki niliokuwa nao first year sio sana, sipo nao sana. Ila ninao marafiki wengine wa kawaida tu lakini.
Yaani na wale marafiki labda mnapokuwa pamoja, mnakuwa mnafanya vitu gani huwa?
Okay. Marafiki ambao niko nao sasa hivi ni mara nyingi tunapenda tu kukaa pamoja, kufurahi pamoja hivyo. Mara nyingine wananiambia tuende disco, tuende sehemu mbalimbali za starehe, tunaenda tunafurahi. Mimi napenda kampani yao kwa sababu tunaenda tunafurahi hivyo.
Na vipi kuhusu hizo socialization, zinakuwa ratiba yako wewe mwenyewe au inakuwa inatokea kwa sababu ni marafiki?
Kiukweli kuna muda ambao wanaweza tu wakaja wakaniambia, "Ah, leo twende twende." Naenda mara nyingi, hata kama na ratiba huwa naiacha tu ya kwangu.
Unafanya kutimiza kile ambacho wao wanakitaka.
Ndio.
Na vipi labda kwa marafiki zako au marafiki ulionao ni jinsia gani?
Marafiki nilionao ni jinsia zote, wapo wa kike, wapo wa kiume.
Yeah. Na mara nyingi huko kwenye socialization huwa unaenda na marafiki wa jinsia gani?
Mara nyingi sana niko na marafiki wa kike hawa, ndo marafiki zangu wakubwa sana kwenye issue za socialization.
Na kati ya wale marafiki wa kike hamna yoyote ambao una mahusiano naye ya kimapenzi?
Yeah.
Kuwa mwazi, kuwa mwazi.
Ya, kiukweli nilipoingia mwaka wa pili nilitokea kumpenda, ndo niko naye, lakini amekuwa ni mtu ambaye hatujai kaa tukasema kwamba tusome, kwa sababu hata sio kozi moja. Hajai nishauri tusome. Mara nyingi yeye anataka tu nimpe pesa za kusuka, tuende kwenye kumbi za starehe, hivyo tu.
Kwa hiyo wewe unaonaje kuna kitu chochote ambacho unakuwa unakifaidi kwenye mahusiano ulionayo?
Kikweli sina ninachokifaidi, kinachokipata zaidi ya ile tu socialization. Hamna kitu kingine ninachokipata pale.
Na unaonaje kuhusu marafiki uliokuwa nao first year na marafiki ulionao na company kwa ujumla ulionao kwa second year?
Kiukweli natamani hata wiki hii moja ambayo inafuata mbele nikae na ile familia yangu ya mwanzo nione naweza nikafika hatua gani katika haya mambo ambayo sasa ni ya kusoma.
Kiukweli ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Kwa vile ulivyosema kwamba unatamani kurudi kwenye familia yako ya mwanzo, ningependa nikupe muda kwa hii wiki moja uliosema kwamba utarudi kwenye familia yako, then nitaomba tukutane baada ya wiki moja Jumapili saa 4 kamili.
Sawa, nashukuru.
Karibu sana Aaron.
Asante sana.
Labda kuna lingine?
Hapana madam.
Nahisi ni hilo tu.
Ya, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.